Ferdinand Waititu aliwasili katika mahakama ya Milimani muda mfupi baada ya saa 4 asubuhi, tayari kuhukumiwa baada ya mahakama jana kumpata na hatia ya udanganyifu katika utoaji zabuni alipokuwa gavana wa Kiambu. Waititu alihukumiwa pamoja na mkewe Susan Wangari, mfanyabiashara Charles Mbuthia Chege, mkewe Beth Wangechi na aliyekuwa afisa mkuu wa barabara wa kaunti ya Kiambu Luka Mwangi Wahinya baada ya kupatikana na hatia ya ufisadi wa kuilaghai serikali ya kaunti mamilioni ya pesa. Hakimu mkuu wa mahakama ya kupambana na ufisadi ya Milimani Thomas Nzioki aliamuru Waititu asekwe gerezani akishindwa kulipa faini.
You pay a monetary fine of 51,249,000, equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment.
Mkewe hakusazwa kwani alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja.
For the second accused person, Susan Wangari Ndung'u, I'll sentence you to a fine of 500 in default, 1 year imprisonment. And I think that's the only sentence that you will carry.
Hata hivyo, Susan amelipa faini hiyo ya nusu milioni na sasa yuko huru. Wote waliohukumiwa walipigwa marufuku kushikilia wadhifa wowote wa umma kwa kipindi cha miaka 10.
It is my holding that that provision shall apply to each of the accused person. It's the law. Section 64 states, a person is convicted of corruption or economic crime shall be disqualified from being elected or appointed as a public officer for 10 years after the conviction. So that stands.
Kwa Charles Chege, mkurugenzi wa Testimony Enterprises, mahakama iliamuru alipe faini ya shilingi milioni 295 au atumikie kifungo cha miaka 9 jela. Mkewe Beth Wangechi aliamriwa kulipa faini ya shilingi milioni 1.4 au atumikie kifungo cha miaka 2 jela. Lucas Wahinya, mhandisi wa barabara, anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 21 na endapo atashindwa atatumikia kifungo cha miaka 7 jela. Hakimu Nzioki aliamuru waliohukumiwa wapelekwe gerezani Industrial Area. Juhudi za Waititu kutaka apelekwe hospitalini ziligonga mwamba baada ya hakimu kuelekeza kuwa sala hilo lishughulikiwe na idara ya magereza.
Bosses, eh?
Waititu na wenzake walikabiliwa na mashtaka ya ulaghai, kupatikana na mali ya kutiliwa shaka na matumizi mabaya ya ofisi kufuatia utoaji wa zabuni kwa kampuni inayomilikiwa na familia ya Waititu kwa njia ya udanganyifu. Zabuni hiyo ya ulaghai ya thamani ya shilingi milioni 588 ilitolewa na serikali ya kaunti mnamo Februari mwaka wa 2018 kwa kampuni ya Testimony Enterprises. Zabuni hiyo ilihusisha uboreshaji wa barabara kadhaa katika maeneo ya Kiambu, Thika, Limuru, Gatundu Kaskazini, Juja na Ruiru. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.